Jambo la hiari. Wewe kumpa mwenzako amani si jambo la hiari, ni lazima umpe mwenzako amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kulizungumzia hilo asema, si miongoni mwetu yule ambaye atabeba silaha kwenda kuwadhuru wenzake. Akasema tena, yoyote mwenye kumuishiria ndugu yake kwa kitu kinachodhuru, hawaachi kuwa malaika wanamlaani mpaka awache. Man ashara ila akhihi, mwenye kumuishiria ndugu yake, tena kaitwa ndugu, ndugu yako mwenyewe ukamuishiria kitu ambacho kinadhuru, ima chochote kile, basi malaika hawatachukua wanakulani mpaka uache kufanya hivyo, hata kama huyo unayemfanyia unamfanyia kwa kumtania. Namna amani ilivyokuwa muhimu kila mmoja kumpa mwenzake amani. Uislamu ukaiangalia amani isimame katika maeneo matano. Kwanza, roho ya mwanadamu ipewe amani, atembee huku akijua hakuna mtu anaiwinda roho yake. Pili, viungo vya mwanadamu vipewe amani, atembee huku akijua viungo vyake viko salama. Tatu, familia ya mwanadamu ipewe amani, huku akijua nyumbani kwangu, mke wangu, mume wake na nini na hivi, watoto, familia wawe salama. Nne, heshima. Heshima ya mtu ipewe amani, asidharauliwe, asidunishwe, asitukanwe. Tano, mali yake ipewe amani. Kwa hiyo Uislamu umeiangalia amani kwenye roho, umeangalia amani kwenye viungo, umeangalia amani kwenye familia, umeangalia amani kwenye heshima, umeangalia amani kwenye mali ya mtu. Yakitimia hayo, anaambiwa huyu yupo katika amani. Kumpa mwenzako amani si jambo la khiari, ni jambo la lazima kama nilivyosema. Kwa kila Muislamu, kila mwanadamu atakiwa kumpa mwenzake amani. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ndio hiyo, Muislamu wa kweli ni yule ambaye wanasalimika Waislamu wenzake na madhara ya mikono yake na madhara ya ulimi wake. Pili, akarudia tena, muumini wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika kutokana na mabalaa yake yote. Mu'min ni yule ambaye jamii nzima inasalimika, haipati madhara kutoka kwake. Kwa Muislamu akisema ni Muislamu, kama anataka kipimo kizuri cha Uislamu wake, awe mgawa amani. Mu'min akisema ni muumini, ili aaminike ni muumini wa kweli, awe ni mgawa amani kwa jamii yote bila kujali dini zao. Amani ni mchakato. Mipango ya kuleta amani ni mchakato, kama ambavyo pia mipango ya kuvunja amani pia ni mchakato hivyo hivyo. Kwa hiyo mchakato wa kwanza, ili tuwe na jamii itakayoheshimu amani, tuwe na jamii inayomjua Mungu. Kama tutakaa hatufundishani dini, hatuelekezani Mungu, hatuelekezani akhera, hatuelekezani adhabu za kaburi, hatuelekezani kulipwa, ni vigumu kuwa na amani, kwa sababu itabidi amani yote ijumuishwe katika vyombo vya ulinzi na usalama, jambo ambalo ni gumu, kwa sababu hivyo vyombo, idadi ya hao walinzi wetu ni wachache, sio tuko wengi. Kwa hiyo ili amani idumu vizuri, ni lazima jamii tuijaze Mungu. Tuwe na mpango rasmi wa jamii kujazwa Mungu. Ifikie mahala mtu ukimwambia muogope Mungu, yule mtu Mungu anaye. Ni vigumu kumwambia mtu muogope Mungu, Mungu ambaye yeye hana. Ni vigumu kumwambia ogopa siku ya kufufuliwa, Kama hajajazwa imani, haelewi kama kuna kufufuliwa, kuna adhabu ya kaburi, kuna kumlipa mtu haki yake uliomdhulumu duniani. Kwa katika huo mchakato wa kuleta amani, kwanza jamii tufanye mpango maalum, hasa Kiswahili cha leo mpango wa maksudi. Tujaze imani katika nyoyo za watu kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo jamii iwe na dini, kila watu kwa dini zao. Alhamdulillah, Tanzania watu wako huru. Kwa kila watu kwa dini zao wawajaze waumini zao wao wawe na Mungu. Ifikie mahala mtu kajificha ndani, hakuna anayemuona, hakuna makamera, hakuna nini, lakini ndani ya moyo wake yuko Mungu. Ndio maana wenzetu waliopata mitihani alipoambiwa muogope Mungu, usiifungue pete hii ila kwa haki, kwa kuwa yule Mungu alikuwa naye, ndio maana pete hakufungua. Lazima Mungu. Kwa mchakato wa kwanza tuufanye wenyewe kama wanafamilia. Baba, hakikisha nyumbani kwako na mama mnafanya mpango watoto wenu kusoma dini ili wawe na Mungu. Akiwa na Mungu mtu ni rahisi kumwambia muogope Mungu wewe. Ndio maana katika maisha usipende kumtajia mtu kitu ambacho hakiogopi. Kwa dunia ya leo ukimtajia mtu muogope Mungu, kama hujamfanyia majaribio, bora umtajie anachokiogopa. Kwa nini? Hakujengwa kumjua Mungu. Lakini sehemu ya pili ya mchakato, tuwanasihi sana wanasiasa. Wanasiasa wanaongoza sana kwenye kuvunja amani kutokana na mifumo yao, hata kama si wote, kwa sababu kuna wakati wao ili mtu ujulikane unavunja amani, na ukivunja amani unapata vikao, unapata mazungumzo, na kama mkate ni mkubwa na wewe unavurugu, unavunja amani, unakatiwa kipande na wewe unanyamaza, unatulia. Sio tuhakikishe kwamba tunawapa nasaha wanasiasa wawe na siasa safi. Wanaobaki madarakani wabaki kwa siasa safi, wanaotaka madaraka wayatake kwa siasa safi. Huo ni mchakato. Mchakato wa tatu, tuifundishe jamii kuheshimu mamlaka. Haiwezekani kuwe na nchi kuna viongozi alafu jamii tunaijenga haiwaheshimu wale viongozi. Jamii inatengeneza uhalali wa kuwavunjia heshima viongozi kupitia ruhusa ya kuwa na vyama. Sidhani kama moja katika madhumuni ya kuwepo kwa vyama ni kupata uhalali wa mtu kuwavunjia heshima viongozi. Hivi sasa ukitaka uweze kutukana vizuri, ingia kwenye chama. Ukitukana kawaida, hawa jamaa watakufungulia mambo ya jinai. Leo ukitaka utukane na upate heshima, ingia kwenye chama. Sasa unajiuliza, kwani haya ndio madhumuni yenu? Kwa hiyo tufikie mahala tusiwaache wanasiasa wakatuvunjia amani, kwa sababu Mtanzania si lazima awe na chama, Mtanzania yuko huru. Kwa hiyo uhuru wa Mtanzania alionao, maana yake anaweza akawa Muislamu, anaweza akawa Mkristo, akawa hana hata chama. Kwa hiyo tuhakikishe tunawaambia wanasiasa kweupe waongoze kwa siasa safi, wanaobaki wabakie kwa mipango safi, wanaotaka watake kwa mipango safi. Lakini mchakato wa tatu, viongozi wa dini tuwe na umakini. Viongozi wa dini tufikie mahala tuna sifa. Kwa sifa hiyo sasa tunaweza kuwaita wanasiasa na kuwakanya. Tukikosa sifa hawawezi kutuheshimu. Kwanza wenyewe wana utaalamu wa kujua hitajio la kila mmoja. Kwa tukiwa makini tunaweza kuwa makini zaidi na tukajenga nchi yenye amani. Kwa tuhakikishe tunajenga amani yetu kwa kuangalia michakato. Kwa kuwa muda hauturuhusu, mchakato mwingine wa kuweza kudumisha amani, tuvumiliane katika dini zetu na tuvumiliane katika madhehebu zetu. Mwenzako ana dini nyingine, ibada yako wewe inamkwaza yeye, na yeye pia ibada yako wewe, ibada yake inakukwaza wewe. Tuvumiliane. Tukishavumiliana ni rahisi kwenda katika nchi kwa amani. La mwisho, wale wenye nacho wasio wa binafsi. Wenye nacho wasio wa binafsi. Ili nchi iwe na amani, huwezi kupita mahala unatoka nyumbani kwako unakuta vijana wamekaa hawana ajira, alafu wewe halikuumizi hilo.
Kwanza huo sio Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hawe ni muumini wa kweli mmoja wenu mpaka mpendelee ndugu yake apate ambalo anapenda ipate nafsi yake. Huo ndio Uislamu. Sasa kusema tu wale wako maskani wale washaanza kuvuta wale. Hapana. Wale ni wakwako, ndugu zako wale, ni wanadamu wenzako wale. Ulipaswa wewe kwenda kwa mwenyekiti wa mtaa ili mfanye mkutano. Kwa nini vijana wako pale? Watafutiwe hata kijiajira cha mkate wa siku. Hata ukisikia kuna maandamano, kuna vurugu, aghalabu wale wanaoyakoleza ni wale ambao hawana shughuli. Kawaida ambaye hana shughuli ukimtia shughuli anashughulika. Lakini mwenye shughuli yake ukimtia shughuli hawezi kuja sana shughuli yake. Kwa hiyo siku zote tuhakikishe mkate ule wa siku wa kijana aweze kuupata ule mkate wake kwa siku kwa kumpa ajira yake. Baada ya kusema hayo ambayo nimetumwa na Sheikh wangu Sheikh Abbas kwamba niingie moja kwa moja kwenye amani, sasa niombe radhi nisiendelee. Sisi tu sote tumuombee dua sana huyu mama yetu. Huyu mama yetu tumuombee dua kwa sababu huyu ni majibu ya dua. Rais tuliye naye ni majibu ya dua. Kwa utaratibu wa Tanzania kuna mchakato wa kupiga kura kumchagua rais. Na katika kupiga kura siku hizo wameboresha, unapigia kura kwenye chama. Na ndio maana ukipiga kura wampigia rais na mwenza wake. Kwa sababu wenzetu walikaa wakatafakari kwamba anaweza kuondoka yule mkubwa, nchi isibakie hakuna mtu. Sasa yule wa chini yake aingie moja kwa moja. Sasa kuna madua yalipita hapa mengi tu. Madua hayo na kila mmoja aliomba kivyake. Basi kwa madua ndio akawa huyu mama. Sasa haiwezekani majibu ya madua tushapata, alafu tutaka tuombe dua nyingine kwamba hatutaki. Ala, si mliomba madua nyie? Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mama huyu, ampe afya njema mama huyu. Na kwa mujibu wa yale madua, kwa sababu hayajafifia, yaendelee kufanya kazi inshallah mpaka inshallah. Wassalamu alaikum wa afwa minkum.
Sallallahu.